Leo kwenye makala yetu ya Mwanamke Ngangari tunamwangazia mhadhiri mmoja kutoka kaunti ya Nyeri, Peninah Mutwiri, ambaye hana uwezo wa kuona. Ni mhadhiri wa Kiswahili mwenye sifa adimu katika chuo cha walimu cha Meru. Licha ya changamoto tele alizopitia maishani, amejitolea kufanikisha masomo ya wanafunzi wake. Elvis Kosgei anaarifu.
Anapojifunga kibwebwe na kuziondoa kwekwe shambani, kwekwe ambazo zimezagaa kiasi cha kutishia mazao yake, au anaposugua sakafu na kujituma katika shughuli za jikoni, pengine itakuwa vigumu kwako kubaini kwa mwanamke huyu hana uwezo wa kuona. Polepole anambua nyayo zake huku akitumia kifimbo hiki kujiongoza kwenda shuleni. Peninah Mutwiri, mwanamke mwenye umri wa miaka 40, ni mhadhiri katika chuo hiki cha Meru Teachers College.
Wanaoniangalia wanasema huyu mama sio ati haoni, huyu ni mwizi, she's a con woman, anaiba kwa kutumia hicho kijiti. Wengine wanasema, unajua watu wanafikiria kama huoni hata hausikii, watakusengenya ukiwa pale. Katika maongezi, kwa hivyo ni lazima aweze kuongoza.
Hapa anakiporomosha Kiswahili utadhani kazaliwa nacho, lugha ambayo anadai ameimudu ikamkubali, akiita inaitika na akifunza wanafunzika.
Lugha ya kwanza, jioni anaongea Kiswahili.
Fasihi na tanzu nyingine hazimpigi chenga, Mswahili kindakindaki haswa.
Na nikiandika katika akili yangu. Kwa hivyo ninapoenda darasani, wanafunzi wanaandika notes na mimi nafunza. Sasa hiyo ndio mbinu yangu ya kufunza. Nafunza na wanafunzi wangu wanaelewa na wanapita vizuri.
Usilolijua ni kuwa Peninah aliupoteza uwezo wake wa kuona akiwa na miaka 7, jambo lilotishia kuvuruga ndoto yake ya kuwa mwalimu wa Kiswahili.
Najipata nimeanguka na macho inakataa, inazima tu. Kwa hivyo na hatua moja najipata chini. Watu wananiangalia, wengine wanasema hili njimama limekunywa asubuhi hii ama mawazo yako wapi? Unasikia watu tu wanaongea kukuhusu vibaya.
Na kwa kuwa kinolewa cha upata upofu wake ni msamiati mmoja tu katika bahari ya lugha, wanafunzi yake hawa ni dhibati tosha kuwa visu vinavyopata katika lugha teule ya Kiswahili na ukwasi mkubwa wa lugha.
Kwa wazazi au jamii ambazo zinaficha watu ambao wako na changamoto, tafadhali hao watu ni watu kama nyinyi, na hata huenda ikawa wao wako na talanta kuu kuliko wale ambao mnaona wako sawa. Tafadhali msiwafiche.
Ambapo madam tufunulia haswa mambo kutafsiri na kufafanua vitabu hivyo uandishi vya Kiswahili.
Vile alijitolea kujivunia kwa hiyo kazi ya kutufunza Kiswahili.
Aidha, mwanamke huyu ngangari ana matumaini makubwa kuwa atatimiza malengo mengi maishani mwake mbali na kuwafunza wanafunzi. Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari.